Karibu tena katika ujasiriamali. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na hiyo ndio taswira yangu hapo nipo nafundisha. Sasa shukrani kwa wale ambao tayari wameshajipatia kopi za vitabu vyetu vyote. Sasa hizi vimeshafikia vitabu sita kama unavyoona hapo na bei zake. Leo tunataka tudili na hair shampoo, sabuni ya nywele. Kama umeshawahi kusikia kuhusiana na sabuni ya nywele, so leo mimi nataka nikufahamishe jinsi ya kuitengeneza. Na mimi nitakutajia tu raw materials ambazo zinatumika kwa namna moja ama nyingine kwa jinsi mtu ambaye anataka aanze kutengeneza. Anatakiwa na moja awe na sulphonic acid, mbili awe na slec, namba tatu awe na soda ash. Namba mbili utakuwa na slec ambayo ndio inaunda povu. Namba tatu tutakuwa na soda ash light kwa ajili ya kutengeneza sasa sabuni yenyewe au shampoo. Namba nne tutakuwa na glycerine kwa ajili ya utelezi, CDE kwa ajili ya kuongeza nguvu ya shampoo, kutoa uchafu wa nywele, kusugua, kufanya hivi na hivyo. Na namba sita tutakuwa na chumvi ambayo mara nyingi ni chumvi ya mawe, ni nzuri zaidi kwa sababu inaongeza uzito mara tatu ya sabuni ya chumvi ya kawaida. Na mwisho namba saba tutakuwa na rangi, unaweza kutumia rangi ya kijani, blue, lakini mara nyingi sana shampoo zinakuwa na rangi ya kijani. Na perfume mara nyingi wanaikaga jasmine, lakini unaweza kutumia rose, wewe mwenyewe perfume ambayo unahitaji. Na namba nane tutatumia sodium sulfate au alkatu au CMC. Hizi hazitumiki zote kwa wakati mmoja, utatumia moja kwa wakati mmoja. Unaweza kutumia CMC au ukatumia alkatu au ukatumia sodium sulfate. Ila ushauri wangu tumia sodium sulfate. Na namba nane na namba tisa ni centrimide. Hii ndo nzuri kabisa kwa ajili ya tiba ya shampoo. Na somo hilo mwendelezo wake unaweza ukajipatia ndani ya kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu. Mimi sijakutajia hata kipimo kimoja hapo. Sasa kwa mtu ambaye anataka atengeneze lita 5, lita 10, lita 20, lita 50 au 100 ya shampoo, vipimo vyake atavipata ndani ya kitabu changu. Kitabu hichi mimi sitakupa for free, nitakuuzia. Na gharama ya kukuuzia kitabu hichi ni shilingi 7,000 ambayo ime be calculated. Kwa utatuma 7,000 cash ili kujipatia kitabu cha Mjasiriamali Mbunifu. Kina masomo mengi zaidi ya 20, lakini shampoo nayo ipo ndani yake. Pia kuna kitabu kingine kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Mwongozo kwa Wajasiriamali nimekitunga ili kije kiwasaidie wajasiriamali waweze kutengeneza bidhaa zao vizuri, wasikosee vipimo, wasikosee kanuni za utengenezaji. Maana kuna vitu vitatu katika ujasiriamali inatakiwa uvijue. Kwanza malighafi, bei, wapi zinapatikana. Namba mbili, kanuni ya utengenezaji wa hizo vitu. Namba tatu, na jinsi ya kupata vipimo kamili. Ukishaweza vitu hivi vitatu tu, kilichobakia hapo wewe ni kujua tu soko lako unaenda kuuzia wapi bidhaa yako. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kitabu hichi utakipata kwa shilingi 10,000, kina masomo si chini ya 30. Thank you sana. See you next time. Mohamed Gawaza. Tafuta kwa namba zangu za simu zinazoonekana hapo 0684863138. Thank you. WhatsApp inapatikana.